Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward, na mimi pia nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Mimi kitu ambayo imenileta kuongea, hatutanyamazishwa, lazima tuongee. Ni kitu cha huzuni sana kuona regime ya Rais William Kipchirchir Arap Ruto ina kidnap vijana wadogo ikienda kuua. Kuna kijana anaitwa Ndirangu alikuwa kidnapped na Amin. Huyu head of DCI Amin, yeye ndiye ana kidnap watu. Tusidanganyane hapa. Mtu ambaye anatuma DCI police officers kwenda kukidnap mtu ni boss Amin, na amri inatoka kwa Rais William Kipchirchir Arap Ruto. Na mimi nataka kusema hivi, hata kama watakuwa wanatukidnap, hiyo kitu ati itatuokopesha sisi ati sasa tuanze kumsifu rais, ati tumuite mtukufu rais eti sababu anatuua. I told President Ruto the truth. Stop kidnapping us young people of this country. Mimi regime ya Uhuru Kenyatta, watu wanasema Uhuru Kenyatta alikuwa na kidnap watu akiwatuma River Yala wakiekelea Fred Matiang'i. Mimi nataka kusema hapa, Fred Matiang'i hakutupa mtu yoyote River Yala. Mtu ambaye alikuwa anafanya hiyo kitu ni hawa watu ambaye wako kwa mamlaka saa hii, sababu hatuwezi kukua tunakuwa kidnapped tukiuawa. Mbona mtu asishikwe apelekwe kotini? Sheria inasema mtu akishikwa akuwe represented pale kwa koti. Saa hii koti ni kuua. Koti ya Rais William Ruto ni kuua, broad based government. Hawa broad based government ni kuua. Utasikiaje mtoto wako akichukuliwa na aenda auawe asipelekwe kotini? Uhuru Kenyatta hakuwahi enda kwa kijiji akicrack down watoto wa watu akienda kuwaua. Ni William Ruto peke yake, na anafanya hii kitu sababu hii kitu ilikuanga ile wakati akiwa deputy president. Na mimi namshuku hata hii maneno ya River Yala hii sio ya Uhuru Kenyatta, si ya Uhuru Kenyatta. Hii maneno ya River Yala si ya Uhuru Kenyatta, ni ya huyu mtu. Itakuwaje Ndirangu ameshikwa saa hapatikani? Vile tunaongea na nyinyi hivi, kuna mwingine, kijana mwingine amechukuliwa, ule kijana ambaye ana present vijana katika chama cha DCP amechukuliwa akiwa kule Naivasha, hapatikani mahali yako. Na Broad Based Brothers walienda KICC wakaandikishana, wakakubaliana ati hakuna kidnapped ambaye itakuwa. Mimi nataka kuuliza Broad Based Brothers, huyo ni Rais William Kipchirchir Ruto na William na Raila Amolo Odinga. Mulienda KICC, muliandikisha kukubaliana kukidnap watoto wa watu na kwenda kuwamaliza. Ama shida iko wapi? Koti ni ya nini? Sheria ya Kenya inasema mzuri sana. They have suspended the law. Now they have their own laws, how they are going to criminalize us, to kill us the way they want. Na mimi nataka kuambia vijana wenzetu, wenzangu, tusikuwe na wasiwasi. Ukombozi wa hii nchi iko karibu kufika. Ukiona rais ako busy tu akitafuta vijana wadogo wenye hawana kitu chochote, hawana kitu ya kujitetea, ati anawakidnap kwenda kuua, ameshindwa na mabig fish, sasa amekujia watoto wadogo. Mimi nataka kumwambia hivi rais, hautatoboa, utatoboa.
Juzi wakamuua Ojwang. Kenyatta Hospital, hata huyo kijana baada hajatoka hospitali ndio hiyo Ndirangu apatikani mahali yako, huyo wameua. Mwangi Kariuki apatikani, ameshakufa kule Kenyatta. Kwani wewe utosheki na damu ama ni nini? Rais William Ruto, utosheki na damu ama ni nini? The Broad-Based Brothers, amutosheki na damu ama shida yenu iko wapi? Stop killing young people of this country. Mimi nataka kumwambia rais, hata utuue, hata utukidnap, wewe ni one term. Unaenda nyumbani na utaenda tena mapema sana. Na hakuna uoga yenye unauzia watu, ati watu wakuogope. Hakuna. I told you, President Ruto, we gave you a contract of 5 years. That 5 years we can terminate anytime we want. We are the bosses, you are just an employee. Usijikaa hapo ukifikiria ati wewe ni boss. Boss ya nani? Wewe boss ni boss kwako kwa nyumba. Umechukua State House, umeallocate billions of money. Kwani hapo ni kwako? I want to speak to us young people that we must come together if we want to win this war. And this war, we can win it. We will win it. We will win it. I'm sure we are going to win it. Hawa broad-based government hawatawezana na sisi. Na rais, wacha nikuambie, uue ukose kuua, utembee wapi, rais utatoboa. Na mimi ninashindwa yule mzee wa kitendawili, yule mzee wa kitendawili saya nakula tu aongei. Sasa wakati vijana Albert alikuwa kidnapped akauawa, hakuongea. Sai Kariuki amekuwa hospitali amekufa, aongei. Na sisi tumekuwa tukiambiwa ati oh, Raila Odinga alipigania democracy, oh, alileta katiba. The same katiba ndio hao wana misuse wakiwa wawili, the same katiba ambayo mtu anajipiganga kifua akisema alipigania akaleta. Saa hiyo wametengeneza serikali inajiita broad based government, wako hapo kukidnap watoto wa watu wakiwapotea nao wakiwaua. Alafu mtu anakuja hapa kuniambia oh, sasa alileta katiba, oh, alipigania democracy. Democracy my foot. Na mimi nilisema 2027 huyu mzee na Raila na William Ruto lazima tuwapeleke nyumbani. Na mimi nataka kuambia Rigathi, tunajua ule mzee ako na mpango ya kung'atuka hapo, aanze kusema vijana nawasikia, vijana nimesikia maneno yenyu na ndio naona mimi nimetoka huko. Nimetoka huko sababu mtu mwenye unamsaidia asaidiki, si unamuacha. Wacha nikwambie wewe mzee, Siaya iko open kwenda kabisa. Sisi tunataka kudeal na watu wa broad based government ambaye walisign agreement ya kukidnap watu na kwenda kuwaua. Na hii kitu ya mauaji sisi hatutaikubali. Mtu anasimama anasema oh, ati wacha ni Wakikuyu wanakuwa kidnapped, sasa wacha tu wakuwe kidnapped, wacha wauawe. Mi nataka kuuliza, kati ya Wakikuyu na watu wa maji, nani tribal here? Nikiangalia Wakikuyu walimpigia William Ruto kura to the core. Nikiangalia Wajaluo walimpigia Mwai Kibaki kura. Kutoka Mwai Kibaki hadi sai Wajaluo hawajaipigia mtu mwingine kura, wanapigianga baba yao Raila Odinga, au sio wa kabila?
Mbona kila siku wanasimama na hii kasumba ya kukujanga kuambia kabila zingine ati tuchukie Wakikuyu, hiyo sisi hatutafanya. Kikuyus are the best people. Mimi vile naongea na pikipiki yangu ya kwanza nilinunua courtesy of Mkikuyu. Ningekuwa na Mjaluo angenipeleka mjengo. Na sisi kule Western tumekuwa useless, tumetumiwa sababu sisi tumekuwa tukitembea na failure people. Nasema ukweli. Even if you work with a successful person, you become successful. Kama saa hii tungekuwa tunatembea na Wakikuyu sisi Waluya, mahali Wamalwa alituweka, saa hii Waluya wetu tungekuwa na matatu huku, watoto wetu wangekuwa wanafanya watchman. Lakini sasa shetani alikuja kule Western akarotate, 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 akarotate. Shetani akatupeleka kwa maji. Hiyo maji hainanga maendeleo, inanga chochote. Sasa watoto wetu ni kufanya tu mjengo na kufanya nini? Na kufanya watchman. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wewe ni mtoto wetu, wewe ni kazini yetu. Rigathi, na kuomba kwa unyenyekevu, Riggy G, nenda kule Western mkiwa na George Natembeya, mrudishe jamii yetu pale kwa makazini. Sisi hatutaki kutembea na watu wa maji tena. I don't want. Tumedharauliwa kwa muda mrefu. Juzi tumetusiwa ati sisi Waluya. Imagine, sisi Waluya ni watu wa madeni. Ati sisi hatufai kukua na finance, hatufai kukua na energy, hatufai kukua attorney general. Ati sisi tunafaa kukua tunafuliza tu dial star 154 hash, ati sisi ndio tupate pesa. Hiyo ni matusi hiyo. Huyu mzee ametutusi kwa muda mrefu. Hiyo si ni matusi. Na ndio mimi naambia Rigathi, as long as wanakupresha, as long as wanasema wewe ni mkabila, I know wewe unatafuta makazi na umesema Wamaasai pia ni shemeji. Sisi tunataka kushikana makazi na tushikane na mashemeji wale Maasai, tuone mbele. Hata ukiangalia Wamaasai wamekuwa wakipiga kura wapi? Kwa mzee. Wamaasai hata nyumba peke yake hawezi jenga. Mimi nataka kuomba Rais William Kipchirchir Arap Ruto lazima aende nyumbani akiwa na ndugu yake. Ndugu ni wawili, mimi nasema ukweli, wenye wanaendesha hii nchi ni watu wawili, Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga. Lazima tuwashughulikie, tuwapeleke nyumbani, sababu bila kufanya hivyo nchi hii sisi vijana hatutaipata kazi, tutaendelea kuandamana, na mimi nawaambia wataendelea kukula wakichukua ma billions of money kuendelea kujitajirisha. Where is Ndirangu? Ako wapi? Ako wapi? Wamemchukua, wameenda kumuua. Kuna kijana mwingine amechukuliwa kule Naivasha ambaye ana present Rigathi Gachagua kwa vijana, apatikani mahali yako. Na mtu ambaye anafanya hii kitu yote ni Amin, the head of DCI. Yeye ndiye anajua mahali Ndirangu wako, sababu yeye ndiye alitumana. Yeye ndiye anajua huyu kijana wa Naivasha mahali ameenda. And I want to tell Amin, Amin, stop kidnapping the young people of this country. Amin, wacha kutumika vibaya na rais. Amin, wewe ndio kidonda sugu, wewe ndio na head of DCI, wewe ndio unatuma maofisa kukidnap watu. Amin, stop it. Kanja ni ghost worker. Kanja ako tu hapo, lakini wenye wanafanya kazi sio yeye. So.
So nataka to call upon Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Kipchirchir Ruto. Stop it. Na Raila, kama wewe unasema ulipigania demokrasi, ukaleta katiba, kwa nini katiba yenyewe inawekwa kando, vijana wanakuwa kidnapped wakiuawa, na wewe mwenyewe ulipigania demokrasi ukaleta katiba, kwa nini usi defend hiyo katiba ambayo unaona Rais William Ruto ana overthrow? You are in that government. Uko na namba ya William Kipchirchir Ruto. Chukua simu, pigia yeye ama enda umwambie, chukua gari yako iko na mafuta, enda umwambie, if you don't stop this one, I'm going to end this broad-based government. That is it, Mr. Raila Odinga. You are in cahoots to kidnap young people of this country, killing them. Alafu unatuma Edwin Sifuna kutupigia kelele. And nataka kuonya huyo Edwin Sifuna, wewe wacha kutumika na Raila. Hata wewe Edwin, wacha kutumika na Raila. Sasa utaona anakutuma ati kuja utuambie ati oh, we are not part of this, this kidnapping is come, inakuja sana na sisi tunataka kutoka. Wacha kutumika na Raila Odinga, Edwin Sifuna. Tunajua sisi hatutakubali tunauawa kila wakati. Vijana wa watu, mama za watu wanalia kila siku left and right, watoto wanalia left and right sababu baba zao hawapatikani mahali yako. Wewe rais unasikia aje kama uamke upate mtoto wako huyu anaitwa huyu msichana wako upate hapatikani mahali? Unasikiaje Mama Rachel wakati unakuta Nick hapatikani mahali yako? Unasikiaje Mama Rachel? Wewe pia wewe ni mama, sikilia huruma wa mama wenzako wanatafuta wazazi watoto wao hawapatikani. Sikia uchungu vile wamama wengine wanasikia uchungu, and make sure that your husband stop kidnapping young people. Utasikiaje Nick saa hii hapatikani? Mtafute, mtafute mwishowe mumpate, labda kitu imemfanyikia mbaya huko. I am calling upon Mama Rachel to talk to William Ruto to stop this kidnapping and killing young people of this country. We will not take it. Mr. President, enough is enough. I feel bad when I see the young man like me being kidnapped, being tortured, being killed by the same government that we elected. We elected you to kill us. Oh, what is your manifesto? Manifesto ilisema kuwa ukiingia uanze kukidnap vijana wadogo ukiwaua. Wewe William Ruto, unaweza amuka kesho upate Nick hayuko, utasikia aje? Rais, wacha kuua watoto wa watu. Stop it. Wacha. Asanteni sana, Mungu awabariki.